Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Simanjiro kimefanikiwa kusajili wanachama 5,056 kwa njia ya kielektroniki kati ya wanachama 55,309 walionayo. Katibu wa CCM wilaya ya Simanjiro Ali Kudunda ameyasema hayo mji mdogo wa Mirerani wakati akitoa taarifa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara Simon Lulu.
Mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunao kwa sasa. Lakini tumepiga hatua kubwa. Tulipokuwa tumeanza mwanzoni katikati ya mwezi Januari, wilaya yetu ilikuwa iko chini sana kwa maana ya usajili. Lakini walichonificha nilijaribu kuwauliza, niambieni kwa mkoa niko mtu wangapi ili nijione kama na mimi nimesogea mbele kidogo. Akaniambia nitakujulisha, lakini mpaka naingia hapa sijapata taarifa, lakini nitamchokoza nikiwa hapo, ukiendelea baadaye nitakwambia kwa maana ya mkoa mzima Manyara, wilaya Simanjiro ni ngapi kwa uandikishaji, na ikiwezekana kitaifa tujijue Simanjiro na ngapi kuandikisha katika swala la usajili wa wanachama katika elektroniki. Na ndugu mwenyekiti, katika jambo hilo tumekubaliana na viongozi wangu wa chama wa kata hizi mbili za Mererani na Ndiamu, tuliamua kuanza kama sample kwenye mji huu ambao ndo sura ya wilaya yetu ya Simanjiro. Tutaendelea na zoezi hili kesho kwa maana ya kata ya Mererani kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26. Zoezi la usajili wa wanachama tunaanzia kata ya Mererani kesho. Nina hakika ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu, sidhani kama kuna wilaya katika mkoa huu inaweza ikawa imetukuta sisi kwa usajili. Nina uhakika na hilo jambo.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara Simon Lulu amesema kila kiongozi anapaswa kutambua jukumu lake kwa chama na wanachama wa chama hicho.
Sio muda mrefu tulishajipanga, lakini tutaelimishana jukumu la kila kiongozi ni nini, tutakuja kuelimishana baadaye. Lakini leo mimi napenda labda tungeenda kwenye yale malengo ya siku ya leo, na napenda nianze kwamba kila mmoja anajua jukumu, anajua kazi ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi ni kuunda dola. Kazi ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi ni kuunda dola. Kazi ya pili ya Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza ilani yake, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio iliyokubaliwa na wananchi.
Mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo Mirerani Adam Kobelo amesema viongozi wa serikali wanapaswa kuwashirikisha kila jambo viongozi wa CCM.
Chama cha Mapinduzi ikaushauri serikali, serikali ikafanya lile jambo. Kwa maana tunatengeneza mazingira mazuri ya watu kuamini zaidi Chama cha Mapinduzi, na ndivyo ilivyo kwa sasa. Ndio maana unaona kila mtu, kila awe broker awe tajiri wa mgodi, kila mtu anataka kuwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anaamini Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndio hatima ya huu mji. Kwa hiyo basi viongozi wa serikali wanapokuja kutoa matamko ya faraja kwenye huu mji, mimi ningependa sana waambatane na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana itokee ionekane lile jambo limeanzia kwenye Chama cha Mapinduzi kuishauri serikali, serikali ikaja ikafanya lile jambo.
Mmoja kati ya wana CCM wa eneo hilo aliyeshiriki kikao hicho, Abubakar Madiwa, amesema wanachama mamluki wanapaswa kuondolewa.
Kama kuna watu wana mchezo huo, kwa kweli tufanyieni kazi huo mchezo uondoke, kwa sababu ni baadhi ya watu wanaotumia fedha zao kinyume cha taratibu, alafu wanawanyima watu haki zao. Na tutakapogundua, lazima itafutwe dawa. Tutakapogundua kwamba mtu fulani anatoa kadi yake apewe fedha ili asipige kura, basi huyu ni bora tuachane naye. Kama ni mwana CCM, basi ni bora asimamishwe aende chama kingine anachotaka kuliko kutugharibu kwamba tuko naye wakati hatuko naye.